Mimi niseme kitu kimoja, KUMSHUSHA Diamond inataka akili sana, sivyo mnavyofikiria na hizo njia ambazo mnatumia. Hamwezi kumshusha Diamond na hawezi kushuka, kwa sababu kaishawasoma wote, aishajua wote wanao wanataka kunishusha mimi wote mambumbumbu wote, yaani kishagundua, kajua wote mambumbumbu. Ila kama mtu angekuwa na akili timamu angeelewa kabisa kwamba ili umshushe Diamond kwanza shirikiana naye kwanza, na usianze kumshusha Diamond kwanza, kamshushe Chris Brown alafu sasa ndo umweke Diamond pale, alafu sasa ndo umshushe tena. Sasa Mtanzania anayewakilisha nchi, Mtanzania ambaye ndo katusababisha hawa vijana wetu sasa hivi na sisi wengine sasa tukiwemo kujua hata platform zetu zikoje, kujua kwamba ukitoa ngoma ufanyeje, unapataje pesa na nini, kaubadilisha huu muziki kuuleta kwenye biashara ya pesa, ambapo leo unaona vijana wengi wanajitapa, namba zinasoma hizo namba kaleta Diamond jamani, mimi nafanya vizuri sasa hivi na hizo ni Diamond jamani. Kwa mtu ambaye ametubadilishia vijana wetu na sisi wengine sasa tukiwemo, inabidi tumheshimu tu. Ndio maana umeona leo Rayvanny ana tuzo kubwa ambao hata Diamond hana, lakini bado anamheshimu nani? Diamond. Sasa nyinyi mnakuja pembeni kuchonganisha chonganisha, mimi sidhani kama mnataka kuijenga hii sanaa.